Principal pamoja na senior teacher, kwa Kisapot anaitwa Chepkangi. Mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kekasta Yesu. Mniruhusu niseme kwa dakika chache, how do we make Sukwo great again? Nataka niwaambie, kuna mtoto mmoja alishika inzi kwa mkono na akaenda akapata the wisest man to have ever lived, na akamuuliza, hii inzi imekufa ama imepona? Ni kama mtu anauliza Sukwo me ndasope. Huyu mtu wise akamwangalia kwa sura, akamwambia, akajua ya kwamba akisema itakufa yeye ataruhusu iende, na akisema itapona maguruny atafinya na ikufe. Akamwambia inategemea wewe. Hata leo nataka kusema how to make Sukwo great depends on all the stakeholders. It depends on the parents, the administration, the teachers, and the students. Three things I want to say. It is never late to change our story. Hatujachelewa, tunataka tubadilishe storia ya Sukwo.
Sawa, asante.
Tunataka tubadilishe storia ya Sukwo ikuwe shule ambayo inaongoza, sio kwa region hii, hata kwa county. Sukwo is a school of giants. Watu wenye wamepitia hapa ni watu wakubwa wakubwa. And we should not accept mediocrity. Tusikubali uzembe. Sisi wote nimeona principal anasukuma Sukwo to be great. Hata wazazi utitire mnang'ang'ana, you want Sukwo to be great. Hata Chepkangi hapa anang'ang'ana, he wants Sukwo to be great. Na sisi sote, hata sponsor naona mchungaji ameongea, mata imeisha. Why? Because we want to make Sukwo great. Na mimi nataka kusema maneno ya Sukwo inatuhusu sisi wote. Hakuna mtu anajiondoa. Wanasema siku moja ng'ombe, panya ilienda kwa nyumba ikaona mtego ya panya ndani ya nyumba. Ikaenda ikaambia nguruwe rafiki yake, ikaambia nimeona mtego, I have seen a mouse trap in the house. Alafu nguruwe ikamwambia, wewe sura yako na yangu iko sawa, hata kama mapua karibu ifanane, lakini mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo. Mtego ya panya inatuhusu. Akaenda akaambia ng'ombe, mtego ya panya iko kwa nyumba. Ng'ombe ikasema hapana,